Kijana, kijiji kizima wananifahamu. Wewe ni nani?
Mzee, mzee, yaani wewe mzee hainuka, wewe mzee nani?
Ha? Ha?
Ila mimi nahitaji
Ha? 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 Wewe unanikunja? Wewe una mamlaka ya kukunja hii suti. Hii kama suti ni koti la mzee Uinuka.
yaani we suti we nini?
Wewe unanichezea mimi?
Wewe sina kuchezea, niwe kukuchezea, nahitaji hela.
Hey, kijana, achia, achia, achia.
Siwezi kuachia mpaka nipatie pesa yangu.
Achia hii nguo. Unanikasirisha kijana, nisije kufanya kitu ambacho wewe hujatarajia kabisa. Wewe ni bado mtoto mdogo sana.
Sawa, wewe fanya unavyofanya, ila nahitaji hela.
Mzee yuko wapi?
Alo mazee. Yaani siku ile bado kidogo nife.
Ufe.
Ya, bado kidogo nife mwanangu siku ile. Maana yule mzee alishawahi kunikuta na binti yake njiani. Na ndio maana akanipiga chuma.
Ah, ikaweje mwanangu?
Ndio kama vile mwanangu ulivyoona pale.
Eh.
Eh.
Sema mimi nashangaa mnamuogopa sana yani yule mzee.
Oh, bro. Oe. Mwangu juzi mwangu hapa mwanetu.
Mm.
Hii juzi si nilipo dukani pale.
Mhm.
Nilipokuwa dukani.
Mm.
Kuna yule mzee fulani anayependa kuvaa msuli yule.
Mm.
Nampata.
Mm, ndio.
Bwana kaja pale kahitaji juisi la jembe. Nikampatia.
Mm.
Yule mzee mwisho wa siku hataki kutoa hata ile hela.
Eh.
Unajua kutoa hata kutoa ile hela.
Mm.
Au hadi mimi nimemkwida yule mzee.
Kwa hiyo ikaweje?
Nilipomkwida hela hajatoa mwangu mpaka kaamsha. Na kuamsha kwenyewe sasa.
Eh.
Nimekuwa kizaazaa, shangaa mtu mikono mikono simuoni.
Oya.
Eh.
Sasa nikanafikia watu anachukua watu msukule maana kijijini hapa
Yaani yule
Eh.
kijiji hiki kimebadilika, watu wengi wanapotea potea.
Shauri yako. Sema mimi nafikiri yule mzee mimi kwangu asumbue.
Oa, vipi tena?
Oya, tayari hapo? Ah. Eh?
Oho.
Oya, mchukue huyo hebu mpeleke nyumbani yule.
Basi poa.
Utakuwa tayari nini?
Tayari huyo.
Mimi sijajua.
Ah. Oya, kwa taratibu basi.
Mimi nimewaambia jamani, yule mzee sio mzee wa kumjadili yule.
Ah. Aweza kakala maharage huyo, naye kwa maharage huyo. Eh.
Hamna blaza.
Eh?
Yaani yule mzee sio wa kumjadili.
Ah.
Yaani pale tayari tena.
Aweza kawa kavimbiwa yule.
Hamna.
Ah. Fresh mimi nitaenda kumuona nyumbani.
Sawa.
Eh. Sasa vipi na wewe kuhusu Zuhura?
Yule bwana mimi nampenda, lakini sasa matatizo yenyewe ndio hayo sasa.
Mm. Shida.
Shida yule mzee.
Mzee.
Yaani yule mzee ndio anasumbua.
Sasa wewe mwanangu na yule mzee nao unamuogopa? Sasa sikiliza nikwambie, yaani yule mzee si lazima awe wakwe zake. Eh, lazima sisi yule tumuite bamkwe.
Kwa habari zake zile za yau yau yau.
Ah. Hizo si hatuziogopi. Hizo hatuziogopi. Yaani yule tunaweza tukafanya vitu yule mwenye hata akatukubali yule. Na kama akizingua watoto wake tunawatia mimba pap. Alafu analea wajukuu.
Yaani hapo mwanangu umejidanganya.
Ah.
Mimi nakwambia yani wallahi, yaani hapo umejidanganya. Kwa sababu gani?
Eh.
Yaani ukifanya hivyo itakuwa umejinunulia matatizo.
Eh.
Zula. Zula.
Abe.
Njoo.
Karibu shogangu. Asante. Karibu kwenye mkeka.
Karibu shoga yangu. Asante. Dadako yupo?
Hapana, yupo.
Babako?
Wote wapo, niko peke yangu. Afadhali.
Kuna nini kwani? Baba ni hivi kweli anajielewa?
Kuna nini kwani?
Jana wakati natoka zangu barabarani naelekea nyumbani, tukakutana naye hapo njiani, akanisimamisha. Akaanza kuniongelea vingonjera vingonjera vyake vya kunitaka mimi.
Anakutaka?
Anaweza babangu akakuelewa. Yaani huyu babako ujana wake kauli yapi uzee wake aje kunimalizia mimi?
Ujue shogangu, nikwambie kitu. Sasa hivi wazee ndio analea kuliko hata vijana.
Ah. Watu kumbe nyewe ndio nyenye. Nini nikajua nimekuja hapo utaniga ushauri mzuri, kumbe ndo yale yale.
Shogangu, mbona umenuna?
Ah.
Baba anatongoza kikaka kidada kama vile kama mimi. Kweli sasa hivi baba kaelewa.
Hivi wewe binti, umeamua kwenda nyumbani kwangu kunizalisha? Tumeongea mimi na wewe kule njiani. Unakaa na binti yangu kumueleza mambo yangu mimi na wewe? Leo hii unanizalilisha mimi? Binti, umekosea sana. Umenikwaza. Kwa nini unakaba? Eh? Mama kunizalilisha mimi? Mimi ndo mzee wa Winuka. Mkulu wa wakulu. Uchanya hasma temena mate. Nikaja ugali wangu na hombo zinda tatamala. Nikitaka jambo langu lazima lifanyike. Mama kunizalisha mimi? Sawa. Taona. Wewe. Wewe.
Kwani anasemaje?
Amesema tusiwe na wachumba wala wapenzi.
Sasa kwani anaongea maneno kama haya?
Jua, amesema tusiwe na wapenzi wala wachumba, kwenda kutoa barua tutaolewa na kukaa peke yake hawezi.
Lakini nafikiri tusilijadili sana hili jambo kwa sababu wazee kama wale uwaga wanakuwaga na maono ya mbali sana.
Hamna, uzee wake tu unamsumbua.
Mimi nashangaa bibi wangu, hivi naanzaje kukukosa? Hatari.
Aka mwenzangu, mimi siwezi kuacha mwenye mpenzi wangu nakupenda.
Hivi kweli kabisa nikae mbali na wewe? Mimi unajua siwezi. Mimi nakupenda kweli kweli yani, na ndio maana yani kama kumbi kumbi. Mzee wako naye yule.
Sasa baby, mimi nataka niondoke nyumbani, namwacha mdogo wangu peke yake.
Ndio. Umemwacha peke yake? Why? Why bibi wangu?
Ngoja niende.
Sababu jamani, I love you.
I love you too. Bye baby.
Haya sawa bibi wangu. Poa, muwai basi mzee, maana mzee wenu kifafa yule. Hatari, asipokukuta itakuwa balaa. Kama yule mimi mchaji. Lazima nirudi kwao. Yaani mimi mzee wake lazima aniite mkwewe. Bye. Ndio dada.
Haya, karibuni jamani.
Asante.
Balini za huko mtokako.
Uko kwema?
Naona leo umekuja na mgeni.
Dadangu, nimeona nitimize ahadi yangu.
Niambiaga kuwa utaniletea wifi siku moja.
Sasa kumbe ndio huyo.
Kumbe ndo huyu. Haya mwaya wifi, karibu.
Sasa dada, basi sawa, maana si tumekuja haraka haraka, maana tulitegemea mama tutamkuta. Sasa kama yupo, ingekuwa na picha tungekuachia picha wifi yako, ungekuja ungemuonyesha.
Kweli, lakini kwa hilo hamna shida, nitamuelekeza tu anamjua.
Kumbe anamjua.
Atamjua tu nitakapomwelekeza. Basi sawa kaka, naomba tuongee kidogo.
Ndio. Haya. Wapi sasa? Huko huko.
Njoo huku kuna
Na pia dada.
kaka. Yule mwanamke ulimtolea wapi?
Sasa dada na wewe, msichana si nilikwambia kwamba kwa bondeni bondeni huko.
Bondeni bondeni kaka, unafahamu vizuri familia yao yule.
Familia ina nini tena?
Kaka, baba yake yule msichana ni mchawi kupitiliza.
Sasa dada, uchawi kama uchawi si wa kwao, kwa sisi tunafuata uchawi wao.
Kaka umejiamini nini katika familia ile?
Wewe dada, si pale tunafuata mke, hatufuati uchawi.
Kabisa uko serious.
Tena sana. Sasa wewe mizigo kama leo naliachaje unafikiri?
Wewe unafuata zipi?
Licha kufuata zigo, kwani mimi nafuata uchawi wao?
Mimi simo.
Humo vipi? Tena wewe ndo mshika madaraka.
Aka usinihusishe.
Humo vipi? Sifi yako yule. Sasa mimi ndo nishamtaka yule.
Aya.
Yule mimi ndo nishamtaka bwana.
Mimi sina jinsi, sikuzuii lakini aka.
Ndo hivyo bwana, wewe twende pale kwa wifi yako kamsabai sabai pale tukoage tuondoke. Baby.
Niambie.
Poa.
Leo mlikuwa na kikao.
Nilikuwa na kikao tu cha mara moja cha familia.
Hamna, si unajua tena dada yangu huyo naye huyo amalizi mambo.
Haina shida.
Jisikie uko nyumbani hivi.
Sasa dada, basi sawa, si tuache twende.
Sawa.
Haya, maana tungekuja na haya asante.
Nye karibuni.
Tungekuja na picha ningekuachia hapa, mama akija muonyeshe. Lakini ndio hivyo, hujaja na picha.
Haina shida, nitamuelekeza tu anamjua.
Ah, anamjua? Haya, kumbe baby maarufu wewe. Haya poa, tuondoke basi.
Sawa, tunaenda.
Haya jamani, safari njema.
Haya poa.
Mimi hata siwasindikizi tu, naishia hapa.
Ah, usijali mwana dada, wewe menya menya miogo.
Haya. Karibuni.
Kijana, mbona unifuatilia sana?
Hivi mzee, katika mimi na wewe nani anayemfuatilia mwenzie?
Nakuuliza tena. Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Sijui niongee kwa lugha gani. Hivi mzee, katika mimi na wewe nani anayemfuatilia mwenzake? Alafu mzee, sikiliza nikwambie. Naona unafuatilia sana maisha yangu. Tafadhali nakuomba kaa mbali na maisha yangu. Hii sura unayoiona nikija kurudi tena kwako sirudi na sura hii. Sijui tumeelewana? Alafu mimi nashangaa sana. Unajua wazee kama nyinyi inatakiwa mbadilishe formula ya maisha yenu. Hivi kijiji kizima wanakuogopa wewe, shida nini? We nani kwani? Mzee kama wewe inatakiwa kama kweli unaweza kutibia, utibie watu, watu wakusifie. Mzee kama wewe unakuwa mchawi, unachukua watu misukule. Mzee, chunga sana maisha yako. Matrekta yapo mengi, kwa nini usikodi matrekta kwenda kulimia mashamba yako? Unachukua vijana watu misukule, wamekosea nini wale? Mbona hawana hatia?
Mzee, hivi huyu ananikanya mimi kweli huyu? Huyu hajajua? Huyu hajanijua vizuri. Mimi ndo mzee wa Inuka. Mimi ndo mzee wa Inuka. Mzee. Toa! Nakutoa! Nakutoa! Ha! Ah. Bye.
Nalendenda. Nimwambia huyu mtoto mdogo sana. Kijijini wewe mchawi, mchawi. Ukabwelela. Ukabwelela. Wewe. Nalendenda sana. Mwene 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 mwene. Ba.
Ah. Subhanallah. Oh. Maana mzee ndo kafanya kweli. Oh. Ah. Panga. Mizimu ya kwetu kaya. Ah. Kinyamkela mpaka Mgome. Ah. Mkulu wa mizimu. Ah. Cha kuitangase uta. Saidieni mie mwanenu banga. Oh. Mzee Nkoma. Ah. Asanteni. Nihonya mie mwanenu. Ah. Anga. Nashukuru nimepona. Sasa acha vita ikaanze.
Nilimwambia mimi, wewe mtoto mdogo, ushindani na mimi. Etio wewe kijijini, mtoto mdogo kama wewe utanishinda vipi? Sasa kombola la kwanza kwanza. Eti kajifanya yeye. Kombola la pili, naona T huyu. Wewe tena yule, yani yule kwa sasa hivi. Yaani nimwangalizie kwanza jua likiwa fyu na yule namfanya fyu nga ni usikie ta tu ta tu kama embe dodo. Wewe niangalie. Wewe Zura. Welila. Hao wanachungu jikoni. Wewe niangalie sio ameandika nini? Baba. Halafu akirudia tena, kwanza yule namsubiria. Mwezi ukifanya bwi bwi bwi. Jakoma. Bado unanifuatafuata.
Wewe nadhani umenikomesha?
Hujakoma?
Nadhani kila siku ni Jumamosi au Jumapili. Siku zinabadilika mzee.
Mtoto mdogo sana.
Hivyo.
Unisumbui wewe.